Hadait. Watu wakaitika amin amin. Shida yetu ni dua na shida yetu ni msikiti wetu. Jengo zuri hili, mahala pa kumwabudia Allah. Mtu kwa kiburi yake, kwa jeuri yake, kwa nguvu zake anazuia kwamba wewe Arapizika tumie nguvu zako zote, waondoe mafundi pale. Si tumetii hilo, lakini tunavumilia, tunakwenda kufanya subira. Ijumaa tano ndo mwisho wa subira yetu. Maimamu watawaelezeni kinachofuata, na ukiambiwa na imamu wako jibu lake ni nini? Sam'a, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika al-masir. Hivyo mashallahu taala, nimewaambieni huu ndio msikiti unaopingwa kujengwa, lakini mabaa hayapingwi. Hata nyumba ile ilikuwa kanisa, kulikuwa bango la kanisa, mpaka leo wameliondoa tu kiini macho.
Na ilikuwa nyumba ya mtu.
Na nyumba ya mtu hatukulalamika, sisi mbona sasa tulalamiki? Ila sisi tukianzisha jengo la Kiislamu tunapingwa kwa kweli, hasa baada ya kuja mheshimiwa. Tunasema kwa sera yake Waislamu hatuna imani naye,
Kuanzia leo,
hatuna imani naye.
na kuanzia
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naagiza kwa maimamu, Tumekubaliana mikutano yao yote hatuendi.
leo. Allahu Akbar.
Wewe Imamu ukiitwa na mtendaji wa kata ambia siji.
Allahu Akbar. Usiende.
Anayepinga msikiti huu ni Joakim Mkuu wa mkoa, ndio amekuja. Tumekaa miaka mingapi? Mingi. Wamepita hapa maarasi watatu, wawili wale, mbona hawakupinga? Labda katumwa na waziri wa ardhi, hatujui. Kwa hiyo mashallah, baada ya dua hii tunawaombeni turejee kwenye harakati zetu, aminina salimin. Sikilizeni maimamu wenu wanasema nini. Hata kikao cha leo mimi sikwenda kwenye RCC, nisema sendi, siendi, siji, shembe siji. Ametudhalilisha mtu yule. Wamekwenda viongozi wangu kwenda kumuona kwa kiburi yake, anasema nimeshasema, nimesema. Umesema we nani? We mtu, we Mungu asiaibishwe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah taala turejee katika harakati zetu, aminina salimin. Lakini tunajua kwamba msikiti huu utajengwa na Idi tunakuja kusali hapa. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.